Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi aliyotupa kwa ajili ya ibada hii ya lunch hour. Nitumie nafasi hii kukukaribisha mahali popote pale ulipo, na unaweza pia ukashare linki na rafiki zako, ndugu zako kwa habari ya ibada za lunch hour mahali hapa. Na tunaendelea na somo linalosema inuka kutoka chini ya mretemu. Inuka kutoka chini ya mretemu. Inuka kutoka chini ya mretemu. Na tunaongozwa na kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, akafika Horebu, mlima wa Mungu. Tunapozungumza habari ya inuka kutoka chini ya mretemu, maana yake ni mahali mtu anapofika au ni hali alionayo mtu ya kukata tamaa. Ni mahali alipofika mtu kukata tamaa. Ni sehemu aliyofika mtu kukata tamaa. Ni mahali au ni sehemu ambayo jambo la yule ndugu amefika mahali amelikatia tamaa. Ndio maana tunasema chini ya mretemu. Mahali gani ambapo ulifika ukakata tamaa? Ndio tunasema hapo ni chini ya mretemu. Biashara yako ulihangaika nayo, mwisho wa siku umeikatia tamaa, tunasema hapo ni chini ya mretemu. Ni ndoa yako umefika mahali umeikatia tamaa, tunasema hapo ni chini ya mretemu. Ndio maana Mungu amesema nasi kwa habari ya ujumbe huu unaozungumza kwamba inuka kutoka chini ya mretemu. Ni watu wengi ambao wamefika mahali wamekata tamaa, na roho ya kukata tamaa inatembea kwa kasi sana. Kuna watu huwa hawafikiri kwa habari ya kukomaa au habari ya kusonga mbele pasipo kuangalia mazingira, lakini watu wengi sana wamefika mahali wamekata tamaa kwa sababu ya namna ambavyo hawakuweza kustahimili aina ya vita wanazokutana nazo. Na leo naomba tuangalie hapa kile kitabu cha Mithali 4:23. Anasemaje? Linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Na nilikueleza kwamba maandiko yanazungumza kwamba kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo huugua. Na kawaida ya roho ya kata tamaa huwa inashambulia moyo. Na moja ya kitu adui anachokifanya ni kuzuia vile vinavyotarajiwa kuja. Akifanikiwa kuzuia vinavyotarajiwa kuja, maana yake atapata access ya kuachilia roho ya kukata tamaa. Hiyo roho ya kukata tamaa ndio inapata mlango wa kushambulia maisha ya mtu, na hiyo inatokana na namna ambavyo yule ndugu alisubiri kwa muda mrefu jambo ambalo halijatokea. Kuna mtu inawezekana umeahidiwa kitu fulani, ile siku ulipoahidiwa na ukawa unasubiria ile tarehe ya siku uliyoahidiwa na haukutimiziwa ile ahadi yako. Angalia kitu gani kinatokea. Unasema labda kesho, kesho inafika, labda kesho kutwa inafika, labda wiki ijayo, wiki ijayo, labda mwezi ujao. Mwisho wa siku umefika mahali ukasema basi tena, kama alisema atanipa kitu fulani au alisema atafanya kitu fulani, sioni chochote akifanya, basi tena, basi tena. Umekata tamaa. Hujajua ya kwamba ili adui aachilie roho kata tamaa, atazuia kwanza vile unavyovisubiri kwenye maisha ya kwako. Maandiko anasema kwenye Mithali 4:23 ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Okay, inakuwaje chemichemi za uzima? Chemichemi za uzima zinaweza zikatoka hata katikati ya namna ambavyo wengine wamekata tamaa, wewe hautakata tamaa. Kwa sababu gani? Ile namna ulivyoulinda moyo wako, kwamba hata kama kimekawia kuja, hata kama jambo hili limekawia kuja, hata kama biashara yangu imekawia kuchanua, matokeo mazuri ya biashara yangu yamekawia, siyaoneaoni bado, lakini bado ndani ya moyo wangu nitaendelea kumwamini Mungu. Haleluya.
Hata kama sioni amani sasa hivi, nimekuwa nikiomba kutafuta amani kwenye ndoa ya kwangu, hata kama sioni, lakini bado nitaendelea kuomba kwa sababu Mungu wangu ni mfalme wa amani. Na moja kitu ambacho watu hawajui, ile kwamba Mungu unamuomba akupe amani, si kwamba analeta amani, bali anakuja akiwa yeye ni mfalme wa amani, kwa sababu alipo yeye amani ipo. Ndio maana mahali popote Yesu alipowatokea wanafunzi wake aliwaambia, msiogope, amani na iwe kwenu, msiogope. Maana yake nini? Ondoeni mashaka, ondoeni hofu, muwe na amani, muwe huru, muwe katika hali nzuri, msiogope chochote. Sijui kama unanielewa hapa. Kwa hiyo namna ambavyo unaulinda moyo wako ni kwa namna ambavyo umeweka imani yako kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuwa na hakika na ni bayana mambo yote, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ili uweze kushinda roho ya kukata tamaa, ili uweze kutoka chini ya mretemu, ili uweze kutoka katika maeneo au mazingira ya kukaa kwenye mretemu, ya kukaa katika hali ya kukata tamaa, imani yako ni ya muhimu pale ambapo ulichokisubiria kikakawia kucha, imani yako utasema kwamba bado ninaamini kitatokea. Isipokuja leo, kesho itakuja. Hata kisipokuja kabisa, bado imani yangu ipo kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na adui anachotamani siku zote ni kuhakikisha ya kwamba utakuwa ni mtu mwenye manunguniko. Kwa sababu moja ya kitu ambacho watu hawajui ni kwamba yoyote ambaye amefika mahali au amefika chini ya mretemu, amefika mahali pa kukata tamaa, huwa ni mtu asiyekosa manunguniko. Na manunguniko yanazuia miujiza ya Mungu kwenye maisha ya mtu, yanazuia utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Si kwamba Mungu hataki kukutoa hapo, anataka kukutoa, lakini manunguniko. Moja ya kitu kilichowafanya wana wa Israeli wazunguke jangwani miaka 40 badala ya miezi 6, badala ya miezi 2 au miezi 3. Moja ya kitu kilichowafanya wakae miaka 40. Piga hesabu miaka 40. Miaka 40 mahali pa mwendo wa kwenda miezi 6 kwa miguu au miezi 3, 4, 5. Lakini ngoma zimekaa miaka 40. Moja ya sababu kilichowafanya wakae miaka 40 ni kwa sababu ya roho ya manunguniko. Yako mambo mengi sana, lakini miongoni mwa hayo roho ya manunguniko. Ni watu walioona kabisa hivi bahari ya Shamu imegawanyika hivi wakapita. Ni watu walioona kitu ambacho kabisa wewe mwenyewe hata ungeona kuna namna ambavyo ungesema kabisa, hata kama tukikaa njaa huku jangwani, tunaamini Mungu atatupa chakula, hatutakufa kwa njaa, kwa sababu umeshuhudia kwa macho yako. Achana tu na hiyo tu bahari ya Shamu. Miongoni mwa mapigo 10 yote Mungu aliyoyapiga, ilipigwa nchi yote kasoro wao. Ilipigwa nchi yote kasoro wao. Bado hujamjua Mungu wako. Lakini cheki manunguniko. Na ni moja ya roho inayotenda kazi ndani ya mtu. Tafuta waliokata tamaa, wana manunguniko. Yaani mimi nakwambia kwamba kama sio fulani kunisaidia hapa, ningekuwa mbali sana, ningekuwa mbali sana. Okay. Ni sawa kabisa kama sio fulani. Lakini huwa unafikiriaga nini kwa Mungu wako? Ni kweli alipaswa angekushika mkono, aje kushika mkono ndo kakuacha, ndo kakubwaga, kakuacha hapo. Je, unafikiri Mungu naye amekuacha? Ile kwamba huyu hajafanya kwa ajili yako, si kwamba Mungu hawezi kumtumia mwingine, anaweza akamtumia mwingine. Kwa nini umefika mahali unanungunika? Ni lazima usimame kwa ujasiri. Get up. Simama, inuka. Get up. Sasa nataka uone maroho ya manunguniko ambavyo yanafanya mambo ambayo yanazuia vitu fulani kutokea kwenye maisha ya mtu. Hapa tunasoma, tumeona habari ya namna ambavyo Eliya alifika mahali akajiombea kufa. Na alipojiombea kufa akiwa chini ya mretemu, malaika wa Bwana Akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno. Nataka kuzungumza nini mchana wa leo? Nazungumza kwa mtu aliyekata tamaa. Inuka, inuka. Mungu amemtuma malaika kwa ajili yako. Hata kama hiyo biashara umeshaikatia tamaa, inuka, inuka. Biashara yako haitakufa, inuka. Hata kama ndoa yako umeikatia tamaa, get up, get up, get up, get up. Get up, inuka. Ndoa yako haitakufa. Watoto wako umewakatia tamaa, get up, inuka. Watoto wako hawataangamia, hawataharibika kwenye tabia zao. Inuka, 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 inuka. Adui anafurahia sana unapokata tamaa ukiwa chini ya mretemu, lakini mbingu zinafurahi sana unapoinuka kutoka chini ya mretemu na kusonga mbele. Get up, get up. Umekatia tamaa mambo mangapi? Ni mambo mangapi umeyakatia tamaa? Ni vitu vingapi umevikatia tamaa? Ni vitu vingapi umevikatia tamaa? Mungu anasema get up. Get up. Kuna mambo Mungu anataka kuyafanya kwenye maisha yako. Anakuambia get up. Get up. Get up. Kuna vitu vinatakiwa kutokea kwenye maisha yako, lakini adui amezuia. Okay. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Yohana 5:5. Yohana Mtakatifu 5:5 anasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Alimuuliza tu swali. Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nachotaka uone ni namna ambavyo mtu mwenye roho ya kukata tamaa anakuwa yuko ndani ya box. Nikisema ndani ya box, maana yake ni mtu ambaye hafikiri kwamba kutakuwa na mlango zaidi ya mmoja. Huwa anafikiriaga tu sehemu moja, na hiyo sehemu moja ikishambuliwa basi. Yule bwana angejua anaongea na nani, nadhani angesema kwamba ndiyo, nataka kuwa mzima. Kuna kipofu mmoja alimwambia Bwana, ukiweza uweza kunitakasa. Naye Yesu akasema nataka, takasika. Kipofu huyo aliyekuwa mwenye ukoma, kuna kipofu ambaye anaitwa Bartimayo. Yesu alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema nataka nipate kuona tena. Na Yesu akamwambia upate kuona tena. Akaona. Kuna vitu Mungu anachohitaji ni sisi tunaamini nini juu yake katika hali tunazopitia. Kuna vitu Mungu ili atende kwenye maisha yetu ni namna ambavyo sisi tumeweka imani ya namna gani au imani ya kiasi gani katikati ya mazingira magumu, katikati ya kukata tamaa. Kwa sababu huyu ndugu angepokea muujiza wake tu mapema sana, maelezo yote ya nini? Kumbuka amekaa miaka 38. Kumbuka umekaa kwenye biashara hiyo bado haikupi matokeo mazuri. Kumbuka umekuwa ni mtu wa safari ambazo hazijakupa mafanikio yote yale. Kumbuka umekuwa ni mtu wa kukopa mikopo huku na kule, lakini bado hali yako imebaki pale pale. Lazima pia ujiulize ya kwamba wewe kama wewe una imani gani kwa Mungu wako katika hali unazopitia. Kwa sababu imani inaweza ikakusaidia kwa namna kubwa sana usioweza kuielezea. Imani inaweza ikakutoa mahali ulipokwama. Imani inaweza ikakuvusha mahali wengine walipokwama. Imani inaweza ikakutetea mahali wengine ambapo wamebaki peke yao. Imani inaweza ikakuinua mahali wengine ambapo wamebaki hapo. Imani inaweza ikakuepusha na mabaya yote kwa sababu mahali ambapo wengine walikutwa na mabaya. Imani inaweza ikakusaidia wewe kuishi tofauti na wengine wanavyoishi, ikakusaidia kuwa mtu tofauti na wengine, ikakusaidia kuwa ni mtu mwenye matokeo makubwa kwa sababu ya imani. Huyu ndugu hakujua anazungumza na nani. Okay, wakati mwingine mtu unaweza kumuuliza, vipi, unaonaje biashara yako? Ina matumaini yote? Ah, mimi sioni chochote. Ya naona kama vile inapotea. Ndio ishapotea, ishapotea. Nataka nikwambie usikatie tamaa, kwa sababu Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Hata vile ulivyo navyo bado vitastawi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa hiyo malaika akamgusa mara ya pili, akasema inuka ule. Safari hii ni kubwa, safari hii ni kubwa, inuka ule. Nataka tuangalie hapa kwenye hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 19 huo mstari wa 7. Nataka tuangalie hapa kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno anazungumzaje mstari wa 7? Biblia ya Neno anasema inuka na ule, kwa kuwa safari ni ndefu kwako. Kwa kuwa safari ni ndefu kwako. Kwa kuwa safari ni ndefu kwako. Nimependa Biblia ya Habari Njema, kama unaotafuatilia. Biblia ya Habari Njema inasema amka ule, maana yake alikuwa kwenye usingizi. Unanielewa sasa? Si swala la mtu kukaa chini ya mretemu. Hii ngoma ilikuwa imelala kabisa chini ya mretemu. Kuna watu si kwamba wameshakata tamaa tu, tayari wameshakubaliana na matokeo yote. Kwa hiyo hawaoni tena kama kuna tumaini linaweza likatokea. Yaani mtu ambaye anafikiri usiku ni umekuwa usiku milele kwake, giza limekuwa ni giza la milele kwake, hakuna siku hata chembe ya mwanga itatokea kwenye maisha ya kwake. Amekatia tamaa vitu vilivyopotea kwake, vilivyopotea kwenye mikono yake, na yeye amejikatia tamaa. Hapa hii Biblia ya Habari Njema inasema amka ule, maana yake alikuwa amelala, lakini anazungumza hivi, la sivyo, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Okay, tunachoweza kuzungumza na wewe leo ni namna ambavyo unaweza ukailisha roho yako neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la uzima, neno la uzima. Umekuwa sio muombaji, umekuwa sio msomaji wa neno, tripu hii soma neno, kwa sababu roho ya kukata tamaa inamshambuliaga aliyoko ndani, na huyu aliyeko ndani, nafsi na roho, huwa hawali hiki ambacho nakula cha kimwili. Hapana, wao chakula kikubwa kitakachowasaidia ni neno la uzima, kwa sababu neno ni roho, neno ni uzima, neno ni Yesu Kristo, neno ni Mungu mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri ambavyo unasoma maandiko ndivyo ambavyo unalisha roho yako nguvu. Neno ni la uzima. Unaposoma neno la uzima, uzima unakuwepo kuanzia rohoni, nafsini mpaka mwilini. Lakini kama roho na nafsi haina neno la uzima, maana yake mauti, ugonjwa unaanzia rohoni, kwenye nafsi mpaka mwilini. Unashangaa umeumwa, ukuumwa kuanzia sasa hivi, uliumwa kuanzia rohoni. Nafsi ilipigwa, ilishambuliwa kuanzia rohoni. Hapa nasema la sivyo, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Safari itakuwa ngumu mno kwako. Kumbe safari tulizonazo zinatupeleka mahali pakubwa sana kuliko namna ambavyo tumebaki tukifikiri hatuwezi kwenda. Usipokuwa neno la uzima, neno la uzima, biashara unayoifanya itakuwa ngumu mno kwako. Usipokuwa na neno la uzima, ndoa ulio nayo itakuwa ngumu kwako. Usipokuwa na neno la uzima, watoto wako mambo yatakuwa yaendi. Usipokuwa na neno la uzima, kuna vitu utavizuia mwenyewe kwa mikono yako kutokea, angali vingetokea na vingekuwa msaada. Oh, nazungumza na mtu hapa. Kuna namna ambavyo umefika wakati Umekata tamaa ya kwenda kufanya interview. Sikia, kuwa na neno litakalokuongoza kwamba nimefanya interview siku zote, miaka mingi sana kidogo nimefanya interview, lakini kwa zamu hii naenda na neno la Bwana. Inawezekana kwa mfano natembea na Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninapoyaendea malango kwenda kufanya interview, Baba usinipungukie katika wafanyakazi watakaochaguliwa, nami niwe miongoni mwao. Kwa hiyo utakaposogea hapo namna hii, pale pale neno la Bwana linakupa access ya kupata kazi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yanazungumza kwamba la sivyo safari hii itakuwa ngumu, na Mungu hataki safari iwe ngumu. Japokuwa kuna magumu katikati ya safari, lakini Mungu anakuhakikishia unapokuwa na neno la uzima utakuwa salama katikati ya majanga, katikati ya dhoruba, katikati ya moto, katikati ya chochote kile kibaya, bado utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Umewahi kufikiri akina Shadrach, Meshach na Abednego ambao waliambiwa kwamba yeyote asiyesujudie hii sanamu, yeyote asiyesujudie sanamu atatupwa kwenye tanuru la moto. Nao wakasema kwamba kama kuangamia ni heri tuangamie kwenye moto, akituokoa sawa, asipotuokoa pia ni sawa. Angekuwa ni mtu mwingine, unafikiri angekubali? Lakini kilichowapa nguvu hawa jamaa kwamba hata katikati ya moto tukiteketea ni sawa, hata tusipoteketea ni sawa, bado Mungu wetu atabaki kuwa Mungu wetu, hatutasujudia sanamu. Kilichowapa nguvu ni kwa sababu walikuwa na neno ndani ya nafsi zao, walikuwa wanamjua Mungu wao. Kwa sababu kiwango cha kumjua Mungu kinategemea na kiwango cha namna unavyosoma maandiko, neno la Mungu. Tunamjua Mungu kwa sababu ya neno. Maandiko haya tuliyosoma ndio tunamuelewa Mungu. Ala, kumbe Mungu aliwahi kufanya hiki, kumbe Mungu aliwahi kufanya kwa yule, huyu ni Mungu anayefanya, kumbe Mungu anaweza akatenda na kwangu, kulingana na neno. Bwana asifiwe sana. Kwa walijua kabisa moto si kitu mbele za Bwana, moto si kitu mbele za Mungu wao. Na ndio maana yule mfalme Nebukadneza akaangalia kwenye tanuru la moto, akaona kuna mtu wa nne huko ndani, akauliza, hatukutupa watu watatu? Na je, mtu wa nne mfano wa mwana wa miungu? Nachotaka nikwambie nini? Wakati ambapo magumu yatakuja kukushambulia, watamkuta mtu wa nne kwenye maisha yako. Haleluya. Wakati ambapo mafarakano yanatumwa kwenye ndoa yako aje avamie, yeye sambaratishe ndoa yako, watamkuta mtu wa nne kwenye ndoa yako ambaye ni Yesu Kristo. Wakati ambapo wanafikiri kutawanya watoto wako, kuwaharibu watoto wako, watamkuta mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo katikati ya watoto wako, akiwaongoza, akiwalinda. Wakati ambapo wanafikiri kwamba ndoa na biashara hii lazima tuiteketeze, wamepanga kila aina ya mitego ya uchawi, ya uganga, kila namna wameweka huku na kule kuhakikisha huyu lazima apotee. Watashangaa kumuona mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo anatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo mitego yao, uchawi wao hauna nguvu juu ya Yesu Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani kimetokea? Haukwenda peke yako, ulienda kwa neno la Bwana. Ni kweli safari ni ngumu, lakini umevuka. Bwana asifiwe sana. Ni kweli biashara ilikuwa inataka kufa kufa, lakini imesimama. Ni kweli ndoa ilikuwa ina yumba yumba kidogo hivi, lakini ndoa imeimarika sasa hivi, amani ipo. Ni kweli ulikuwa unaumwa, ulikuwa ufe, ulikuwa ICU, lakini sasa hivi umetoka hospitalini, umepona, umekuwa mzima. Ni kwa sababu Mungu alikuwa na wewe. Ni kweli kabisa ulipita kwenye madeni makubwa sana kiasi ambacho alifikiri utafungwa hata huko utafungwa gerezani, lakini wanashangaa kwamba madeni umelipa na unaendelea na majukumu yako kama kawaida, na zaidi sana Bwana amekuinua viwango vya juu sana. Ni kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na wewe. Magumu yoyote yale yanaweza yakatokea, lakini neno la uzima ndilo litakalokuokoa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nazungumza na mtu hapa. Simama na neno la uzima. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ndugu aliyesikia neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umemhudumia. Roho Mtakatifu, endelea kutuatamia ili neno lako la uzima likatusaidie katikati ya safari ngumu, tuweze kuwa salama, kwa sababu neno lako la uzima liko ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu na miili yetu. Baba, bariki hata sadaka utakazokutolea katika jina lako takatifu, Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, kushukuru wewe ambaye umeungana nasi katika ibada ya lunch hour. Karibu tena katika ibada ya zinazoendelea hapa, kipekee pia ibada ya masifu ya jioni. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Amen.